WeSetStandards.
Bana Waswahili wanasema licha ya kutumika nguvu nyingi sana pia na maarifa kulipromoti shindano la Miss Tanzania, lakini bado linazidi kupoteza mvuto day after day. Hii ina maana kwamba watu ndo hawana mapenzi kabisa na hii tasnia ya urembo, ama ndo mzee Baba Lundenga aliondoka na kizizi chake kwenye hili shindano. Bana, in case you don't know ni kwamba Halima Kopwe ndo Miss TZ 21-22, ila kuna kazi ziada inayopaswa kufanyika kwenye hili shindano. Inasikitisha kuona kama kundi kubwa la Watanzania hawajui kama siku chache nyuma ilikuwa ni grand final ya shindano la Miss Tanzania. Najiuliza ni kwamba Watanzania hawa wanadharau au ndio kweli hawajui kinachoendelea. Issue ni kwamba tangu Hashim Lundenga ajitoe rasmi kwenye usimamizi wa hili shindano, kiukweli limepoteza sana mvuto. Sijui yule mzee alikuwa anafanikiwa wapi, au alitukuta Watanzania tukiwa bado washamba kiasi kwamba aliweza kugrab tension yetu na mwisho siku shindano likawa kubwa sana. Kwa sababu kitu kibaya kwa sasa ni kwamba inasikitisha kichizi, yani siku hizi Miss TZ imekuwa kawaida sana. Yani Miss Tanzania inatangazwa leo, kesho tunaruka naye majoka kitambaa cheupe na bado watu hawamjui, hadi mwisho siku waone gari ambalo limepigwa mkorogo wa Miss TZ ndo oh, kumbe ndo Miss Tanzania. Noma sana. Lakini pia taarifa zisizo rasmi ni kwamba inasemekana mamisi wengi wanapewa magari aliyekuwa hawajui kudrive, na hiyo ni sababu ya gari nyingi zinakufa mapema za washindi hawa na zinakuwa kama gari za VETA tu, maana full kugongeshwa mshikaji wangu. So kuna haja ya wasimamizi wa hili shindano before hawajaplani kwenda kumpa Miss huyo gari, basi wa make sure anajua kudrive, ili masiku ya mwanzoni kama vipi mchongo wa kudrive unakuwa kipengele kwake, apewe driver ili maisha yaweze kwenda fresh. Na bana, miongoni mwa watu ambao hawatoiona pepo kiukweli kabisa ni yule ambaye alisema Mr. Miss hatakiwi kuwa na wow wow wow. Ametukosea sana. Yaani kwa nini anakuwa Miss alafu anakuwa ana, unajua au sio bana, unasema nyama mafuta pia. Sasa inakuwaje mtu anakuwa ana mafuta bana? Lakini kwa bibi Halima Kopwe, shout out kwake, amepiga catwalk za mnyama sana, na mwisho siku ni miongoni mwa watu ambao walitazamwa kwa ukubwa na watu wanamtabiria mengi mazuri, especially kwenye shindano la Miss World. Although tunafahamu mara mwisho kabisa ilikuwa ni Nancy Sumari pia na kina Odemba, ndio watu ambao waliweza kuacha legacy huko. Lakini by this time ngoja tuone, ukizingatia last year pia Rosemary Fela alifeli kabisa kutuwakilisha kimataifa baada ya kutokea mgogoro kati yake na wasimamizi wa shindano hilo kwa sababu tu ambazo zilisemekana eti utovu wa nidhamu. Na mshindi wa pili ambaye alitakiwa kwenda naye kaja akabounce, mwisho siku TZ ikakosa kabisa mwakilishi kwenye mashindano ya urembo wa dunia. Lakini so issue. Ya bana, hii ni QTV, Instagram, Facebook na Twitter tunapatikana kama QTV Tanzania. Mimi ni Top Plus.